Yes, bwana, mambo vipi? Hii ni Hivi Itakuwaje ya APC TV. Mimi ni Bizzo Boy Entertainment. Sasa mimi sitaki kujua hivi itakuwaje. Bwana Swazi hapa atatuambia itakavyokuwa, au sio? You better chill with us, man. Yes bwana, kama nilivyokuambia Swazi atakuwa hapa na jamaa yuko hapa. Swazi, ujue nishakuachia msala mzee, kwamba uambie watu hivi itakuwaje.
Mimi mwenyewe sitaki kujua itakuwaje, ila anayetazama ndo atasema imekuwaje.
Oho!
Kabisa.
Aya, twenzetu mzee.
Bana, zipo stori tatu ama nini? Leo nataka niwaambie kuhusiana na stori ya mzee mmoja ambaye anapenda sana kutongoza tongoza vitoto. Ama nini? Afu ndo atatuambia nakuaje.
Si ndo hapo.
Sasa huyu mzee ilikuwa siku ya siku umeme ulikatika kwake, ushansoma, wakati yeye anapiga tungi huko. Sasa siku ya ile mama mtu kama yani mke wake sasa kama amemtuma mtoto aende anunue umeme. Wakati dogo anaenda kununua umeme, mzee naye alikuwa anatoka kwenye tungi lake anarudi home. Sasa yule mzee sikashazoea kutongoza tongoza vitoto hivi. Sasa mzee kumwona mtoto akaona kinipite. Akamuita kwenye kigiza, yeye njoo kwanza. Ushanielewa? Sasa mzee wakati anatema sumu pale, anatema sumu. Si boda boda si ndio ikamulika. Ile kumulika, he, binivu kumbe anamtongoza mwanae. Wewe nadhani
Hivi itakuwaje?
kuna mwanadada ambaye alikuwa na tamaa tamaa sana ya hela. Si unajua dada zetu hao. Sasa kuna mshikaji mmoja ambaye ndo mume wa huyu dada ninayekusimulia sasa hapa. Alikuwa amemuoa huyo dada. Sasa huyu mshikaji ana mshikaji wake, yani kama wewe una demu wako afu una washikaji zako. Sasa yule mshikaji wa jamaa akamwazima jamaa milioni 1. Bila nini? Bila yule demu kujua. Ushanielewa? So amemalizana kibingwa kama hivyo kiume. Kati sasa ameshamwazima yule jamaa ambaye ni mshikaji akawa anampenda, anamzimia demu wa mshikaji. Umenielewa? Na hapo demu hajui kama huyu mshikaji kakopa milioni 1 huko. Kwa hiyo mshikaji akawa anamdanganya danganya na vihela pale, demu akaingia 18 kimya kimya. Umeona? Akamwambia bwana mimi kimoko tu afu mimi nakucheulia mzigo. Ushanielewa? Demu kaingia 18 akatae. Ushansoma? Kaingia kwenye vishawishi. Demu wakati sasa kashafanya yake, washamalizana, nataka alipwe mpunga. Unajua alichokifanya mshikaji? Mshikaji hakutumia nguvu kubwa. Ushanielewa? Alichokifanya tu yeye akamwachia ile milioni 1. Afu akumwambia kitu. Akapiga tu simu kwa msela, akamwambia bwana brother, samahani bwana, mzigo wako nimeshindwa kukufikishia mwenyewe. Mzigo anao nani? Shemeji. Wewe unadhani itakuwa?
Yaani hela ambayo, yani huo msala mzee wangu.
Mimi sijui itakuwaje, ila natazama.
Oh, hivi itakuwaje?
Waendelee kusubscribe katika YouTube channel yetu APC TV, lakini pia wagonge kengele ile pale kwa vitu vizuri kama hivi. Sasa unafikiri utavipata wapi?
Sasa ili waendelee kusubscribe, hebu wape moja mwisho leo.
Ama nini? Mimi nawapa moja ya mwisho, ila support yao tunahitaji. Ya mwisho ni walikuwa watu wawili ambao walikuwa hawajiwezi. Simaanishi maskini, maana kutokujiweza kuna maana nyingi. Ila kujiweza kwa maana ya wana mapungufu ya viungo. Kulikuwa kuna bubu na kiwete. Ushansoma? Bubu aliandaa nani yake nini birthday. Unaona, akaona amwalike mshikaji wake nani kiwete. Akamwalika, bwana baba, karibu kuna menu fresh. Sasa alivyomuona kiwete anakuja, alichokifanya akaona msosi mdogo, afu tule wawili, akaweka maji mbali, chakula kaeka hapa. Kwa yule msela alikuwa akienda kunawa, anatumia mikono anakuja, atakale anamwambia vipi?
Mikono michafu.
Nenda kanawe. Ushansoma. Anaenda tena. Akirudi msosi unazidi kupungua hapo. Mpaka mwisho wa siku msosi ukaisha. Umenielewa?
Jamaa kala.
Baada yeye anaenda tu yani kama tizi, ushansoma. Akaumia naye akaona fresh, mimi alilali kwangu. Akaandaa naye birthday yake, akaona mwanangu bubu yuko wapi? Akamwalika. Ushansoma. Bubu kaja kweli, fresh fresh, wameongea vizuri. Muda wa msosi. Sosi limewekwa mezani ile ndo bubu anataka ale, akamwambia hii. Umeona wapi? Huwezi kula mpaka useme bismillah, unadhani ilikuwa.
Oho! Sasa atasemaje mwanangu?
Mimi sijui itakuwaje.
Hivi itakuwaje sasa? Mimi ni Bizzo Boy Entertainment.
Kuna Swazi hapa. Yes.
Au sio? Tunasepa mwanangu, mpaka juma ngapi tena? Jumamosi.
Sio Jumamosi.
Juma ngapi?
Waendelee kufuatilia. Subscribe pale ndo utajua.
Au sio?
Naamini hivyo.
Pamoja basi.
Asante mwanangu.
Poa.